Shika neno, nimepewa neema kubwa na Bwana. Utajiri halisi umesimama. Makuhani hawatashinda na njaa tena. Makuhani hawatalala na njaa tena. Hawatalia tena. Watoto wao hawatashindwa kwenda shule tena. Fedha zinakuja. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe. Jina lako lihimidiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kuyatenda siku ya leo. Nasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kuinua kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea leo. Asante kwa ajili ya siku ya ajabu ambayo haijawahi kuonekana. Baba, nasikia kushangilia na kutukuza kwa ajili ya malimbuko kwa damu yako. Imetokea tayari hiyo kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kuna mambo kadhaa pia ya kufanyia toba, tena kubwa kabisa. Unajua taifa ambalo limetangazwa kuwa ni la ufunuo lilikuwa limewekewa fungu la kuwa maskini, lilikuwa linaonekana halina mikono ya kubariki, na lilikuwa linaonekana halina mikono ya kupokea vitu vizuri, na pia lilionekana halistahili kuletewa vitu vizuri. Kwa hiyo hiyo lazima tumwambie Mungu atusamehe. Sawa eh? Na pia kwa tangazo la jana, mataifa yanaonekana kama yamedhalilishwa kwenda kuinamia taifa ambalo linaonekana ni maskini. Kwa hiyo hiyo lazima tumwambie Mungu atusamehe kwa ajili ya jambo hilo. Lakini pia mataifa yalizoea andiko, sio ufunuo. Si unajua? Hiyo pia lazima tumwambie Mungu tusamehe kwa ajili ya jambo hilo. Alafu mataifa na watu kwa ujumla walikuwa hawana utayari wa kuleta malimbuko mahali palipo kusudiwa na Mungu. Hiyo pia tumwambie Mungu tusamehe. Mataifa, watu walizoea kwenda kwenye dini mahali ambapo wakienda wanaruhusiwa kuendelea kunywa pombe, wanaruhusiwa kuwa na nyumba ndogo bado, wanaruhusiwa kuendelea kuwa na rushwa. Sasa ukiwaambia waje kanisani wanapata shida. Kwa hiyo tumwambie Mungu atusamehe kwa jambo hilo, ili wapate utayari wa kuja sasa kumletea Bwana nini? Malimbuko. Ndio maana hapo nje hujaona ng'ombe, hujaona mbuzi, hujaona nguruwe, ni kwa sababu hiyo. Sasa mimi nijua leo nitakuta mbuzi, nitakuta ng'ombe. Hata nyie hamjaleta. Si mna ng'ombe? Si mna mbuzi? Si mna kuku? Utayari ulikuwa bado. Kwa hiyo tumwambie Mungu atusamehe. Sababu tayari ulikuwa bado. Yaani ile tulizoea Mungu akiongea, ongea maliza, maliza ibada. Lakini this time ni serious. Lazima ulete ng'ombe, kwa sababu ndio tumeanza. Lazima ulete nguruwe, lazima ulete mbuzi, kila ulicho nacho. Ni nini jamani? Hivyo mnafikiri ni siku moja tu? Great. Malimbuko kwa nani? Kwa Mungu Baba. Tulisema tulikuwa tunatoa kwa nani? Alafu mwana kwa sababu alitekwa nyara. Hebu nani mwenye simu ambayo imeandikwa Voda juu kabisa? Nilikuwa na zile simu nakuta imeandikwa Voda. Alafu ndani kuna chip nyingine. Nikuonyeshe mfano. Au una simu ya Samsung ila ndani kuna nini? Kuna chip ya nini? Ya Voda au nyingine. Sasa hizi nini? Umesikia humu ndani ni Voda, ila ndani kuna simu ya nini? Ya Airtel. Kwa hiyo unamtolea mwana, ila mwana alifanyaje? Alafu huko ndani anachukua nani? Anaitwaje? Dunia. Si aliteka vitu vyake.
Hii ukiweka vocha unaweka kwa nani? Kwa dunia. Yaani unampa sadaka Bwana Yesu, lakini aliyemuua msalabani ndiye anafanyaje? Ndiye anaichukua. Ndivyo ilivyokuwa. Nyie mnafikiri yale maendeleo mnayoona magharibi yanatoka wapi? Ndivyo ilivyokuwa. Ila walikuwa hawawezi kukwambia. Hii ni ya nini? Voda. Na alama yao hii hapa, Voda. Ila ndani kuna chip ya nani? Ya Airtel. Inafanya kazi haifanyi? Ndivyo ilivyokuwa. Sasa majira hii tunampa malimbuko nani? Hivi Leshe, unafikiri ulishawahi kutoa sadaka? Hujawahi hata siku moja. Wewe ulikuwa unafikiri unampa Bwana Yesu, kumbe unampa dunia.
Mimi ni maagano saba, sio leshe.
Ah, pale kwa maagano saba. Sasa maagano saba hujawahi kutoa sadaka. Wewe ulifikiri ngoja nikwambie. Wewe ulifikiri umempa mjanja huyu. Wewe ulifikiri umempa Bwana Yesu, kumbe waliomuua msalabani ndio uliowapa. Sasa ndio unaanza leo. Maana jana nilipiga chenga ukuwepo. Sasa leo nimekukamata. Shika neno. Unanipata sawa sawa? Jana ule ulikuwa ni nini? Ni ufunguo. Sasa leo ndio tunaanza. Muitike kwa nguvu tu. Kwa sababu tusipoanza sisi, wengine wote waliotamkiwa jana hawaji. Na kuja lazima waje. Yaani hamna chenga. Hata nyinyi mnakwenda kazini lazima muambie. Shika neno. Kwa hiyo jamani, shida ni haya ambayo niko daktari ambayo tulikuwa tunafanya nini? Toba. Kwa hiyo usije ukafikiri na kulaumu, hata wewe umekamatwa na hayo. Utayari ulikuwa bado. Kwa hiyo usije ukafikiri na kulaumu, na kukumbusha hata wewe kilichokukamata. Haya. Sawa eh? Haya, jambo lingine, dini na madhehebu maombi yao kwamba kila kinachoongelewa hapa kionekane ni hadithi. Hujawahi kusikia wanasema tuna injili ya uzushi, kwamba tunaongea mambo hayapo, ila sasa hivi wameanza kugundua kwamba yapo, lakini lazima tufanye toba kwa ajili ya maneno kama haya. Kwa hiyo basi tunaanza na shukurani, lakini tumwambie Mungu atusamehe kwa ajili ya hayo niliyokuambia. Utaona sasa mambo yakifunguka. Utaona mambo yakifunguka. Kwa sababu yani kwa mambo tunayoongea hapa sina sababu ya kuambia lete mchango. Hapana, inatakiwa tuwe malimbuko yatoshe kuwalipa makuhani, kuwapeleka watoto wao shule. Hayo malimbuko ya kuanzia leo mpaka lango lile. Sina sababu ya kuwatoza mchango, sina sababu. Yaani kila mmoja atoe kwa nani? Kwa Mungu Baba. Hatujawahi kutoa. Tukishatoa sisi ndio niandike barua mjini sasa, ndio niandike Daily News, ndio niandike Nipashe kwamba jamani, kila mmoja afanyeje? Yaani siwezi kuandikia makampuni haya, mabenki, hao wote lazima waandikiwe, hoteli za kitalii, makampuni ya basi. Aisee, wewe ndio nataka kusikiliza vizuri tena, waandikie wafanyakazi wote kwa nafasi Mungu aliyokupa. Makampuni ya nini? Unanisikia? Usiogope, huko barabarani kutasafishwa kabisa. Wewe ndio nataka uwaambie kabisa. Makampuni ya nini? Ya ndege, ya treni, akina nani? Ya meli. Sema nyingine. Maliasili, mbuga za wanyama, kina nani tena?
Amani. Haiwezekani. Kwa sababu Mungu anaanzia wapi? Madhabahuni kwake. Hata adhabu inaanzia wapi? Madhabahuni. Na baraka lazima ianzie hapa, na utekelezaji wa maneno yake lazima uanzie hapa. Lazima tuandikie wabunge, eh? Sawa jamani,
Wizara zote.
Lazima tuwe natumia lugha sekta zote. Maana nataka huyu mama asikilize kwanza kwamba kwa nafasi Mungu aliyompa. Kwa hiyo basi, ninaomba tutambue kwamba ni wiki ya kutoa nini? Malimbuko kwa Mungu Baba. Hatujawahi kumpa, amekuja. Ndio tunaanza kuzalisha sasa kwa hekima yake. Lakini ili tuanze, lazima kwanza tumtolee nini? Malimbuko. Kisha tutoe matangazo kote kwenye redio zote, televisheni zote, na tuombe kibali kwenda kuliambia taifa kupitia nini? Tuambie wananchi kwamba jamani, hili ni taifa takatifu, tumtolee nini? Mungu malimbuko. Ila sisi hapa tufanyeje? Tuanze. Sawa jamani. Sasa kusudi la leo tumeshatoa. Kusudi la leo ni kusimamisha tangazo ili liende kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Kusudi la leo ndio tangazo hili liende kila mahali. Ndio kusudi la leo. Sasa tukisimamisha tangazo tutoe, lakini mimi tayari nimeleta, lakini kama kutoa ufunguo, nimeleta malimbuko ya familia kwa maana ya ufunguo wa wiki hii. Jana ilikuwa kuitikia neno, sawa? Leo tunafungua hiyo nini? Hiyo wiki. Sawa jamani? Kwa hiyo malimbuko lazima tutoe. Sawa? Malimbuko tunatoa wapi? Kusudi umeshatoa hii hapa. Haya. Kusudi hapa. Sasa malimbuko tunatoa hapa. Haya. Toa. Malimbuko, malimbuko, malimbuko. Umeshaelewa sababu sasa?
Wewe ni Baba uliyetuma wote.
Mpaka leo anajitapa kwamba ni limbuko. Unajua ni kerubi kwa lengo ya kuumbwa. Sawa? Yeye ndio wa kwanza kufanya kuumbwa. Kwa hiyo alikuwa anaamini yeye ni nini? Ni limbuko rohoni. Lakini nitakuonyesha pia. Na alikuwa wa kwanza kupewa ofisi ya kufanyaje? Ya kusifu na kuabudu. Lakini pia alikuwa ni limbuko la kupambwa kwa vitu vya nini? Vya thamani. Sina wewe umewahi kusoma pale katika Ezekiel 28:14. Andika hii bwana, tutafundisha. Haya. Lakini pia ni limbuko la kumfaidi Mungu. Ni sawa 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 jamani. Haya. Halafu alikuwa ni limbuko la kuwa na hakika ya kila alichopewa na nani? Na Mungu. Halafu yeye ni limbuko la kumwona Mungu hivi wanaongea. Alipotupwa, alitupwa na hilo limbuko. Sasa kumbuka katika Mwanzo 2:7 kuna limbuko pale katika uumbaji uliofunuliwa linaitwa nafsi hai. Alichukua ile naye. Kwa hiyo rohoni na kwenye uumbaji uliofunuliwa yeye alikuwa nani? Pamoja na kwamba Adam alikuwa limbuko, lakini alifanyaje? Alimchukua. Kwa hiyo unaweza ukaona hili neno limbuko maana yake ni kwa nini Mungu anakazana nalo? Sawa jamani?